Kwa kuweza kuruhusu zoezi hili la upimaji wa afya bure kwa wananchi wote wa Dar es Salaam liendelee. Zoezi hili lisingeweza kuendelea kama usingeweza kutoa ruhusa hiyo, na sisi kama watendaji wako tuna furaha kwamba malengo ya zoezi hili yamefikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushirikiano ambao umeendelea kati yetu sisi na taasisi binafsi ya sasa Clouds Media na vyombo vingine vya habari unatekeleza kwa dhati kabisa sera ya mashirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini pia tunaamini kwamba kwa shughuli hizi za upimaji wa afya kufuata wananchi waliko zinatengeneza tabia ya wananchi kupima afya zao kila wakati, usisubiri mpaka uugue au kuhitajika kulazwa. Lakini pia tunashukuru wananchi wengi kama tulivyosikia kwenye taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamepata elimu ya afya, wamechunguzwa, wamepata matibabu, na kikubwa zaidi katika shughuli hizi zote ambazo zimefanyika kwa muda wa siku 11, wananchi wameweza kupata pia dawa. Kwa tofauti na afya cheki nyingine, hapa wananchi wamepewa elimu, wamechunguzwa afya zao, lakini pia wamepewa miwani bure, wamepewa dawa, kwa hiyo ina thamani. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili si la kwa wananchi tu wa Dar es Salaam. Takwimu tulizokusanya tumeona kuna wananchi wengi tumewapokea wakitokea mkoa wa Pwani, Chalinze, Mlandizi, lakini kuna wananchi wametokea mkoa wa Lindi wamekuja hapa pia. Lakini nimeambiwa kuna wananchi wengi wengine ambao wametokea mkoa wa Morogoro nao pia. Kwa hiyo Dar es Salaam hatufungi milango. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna wananchi wale ambao wameonekana wana shida mbalimbali wameweza kupewa rufaa na kwenda kupewa huduma za kibobezi. Tunashukuru sana taasisi mbalimbali kwenda kumuona Profesa Janabi pale JKCI si kazi ndogo, anakuwa na foleni kubwa, lakini madaktari wabobezi wamekuja kujiunga na sisi. Lakini kikubwa ni kwamba tutafanikiwa tu kama serikali tutaunganisha nguvu na sekta binafsi. Kwa kweli hili linathibitisha nguvu kubwa iliyopo kati ya mashirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na Clouds Media tumeweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisimalize bila kuwashukuru wahudumu wa afya wote. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele na wamekuwa wakifanya kazi bila kuchoka, na hatujapokea malalamiko ya aina yoyote ile kutoka kwa wananchi yanayohusiana na watoa huduma za afya. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Mkoa, na najua unaweza ukatamka kwamba sisi tungefurahi kama zoezi hili lingefanyika kila mwaka au angalau mara mbili kwa mwaka, lakini tuombe sasa wadau wengine wote kwa kweli watusaidie. Ndugu yangu Dr. Maro hapa ametumia msuli mkubwa sana kutafuta wadau, lakini tuwaombe pia wakurugenzi wa halmashauri na Mheshimiwa DC Lubigija huko hapa, utatoa hamasa kwa Mheshimiwa kwa wilaya nyingine, angalau tutenge bajeti kidogo ya kusapoti mazoezi kama haya, lakini ya kutafuta pia wadau katika maeneo yao. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nirejee kukushukuru tena. Asante sana, naomba kuwasilisha. Afya Cheki oye!
Kila mmoja hapa ametoka nyumbani anaweza akahisi mimi nimekamilika 100%, lakini na wengine walikuja hivyo hivyo, lakini 1500 na ishirini na ngapi sijui wamepata wana matatizo ya moyo na matatizo ya kisukari na nini. Ni magonjwa yasiyoambukiza, lakini ukicheki afya yako unakuwa na uhakika wa kuanza matibabu. Kwa hiyo utamaduni huu wa kucheki afya uwe endelevu, na wale wote waliogundulika na kasoro, matatizo madogo madogo, madaktari wana lugha tu, hawakwambii ni tatizo, asema itabidi tufuatilie. Wana lugha hiyo kwamba ile pressure ya juu iko sawa, ya chini itabidi tuifuatilie. Hawakwambii unaumwa. Wana lugha nzuri ya kidaktari. Kwa hiyo ili upate ufuatiliaji huo mzuri, na wale ambao mna uwezo ni kuanza matibabu, na wale ambao mna bima ni kuanza matibabu kwa haraka sana. Mimi nimejifunza kwamba afya cheki tuliyoifanya bure inatupa fundisho serikali kuwa na utaratibu huu, lakini baada ya afya cheki RMO RAS tutengeneze utaratibu wa hospitali inayotembea ya wataalamu, kwamba tutawachukua sasa hawa hawa, kwamba sasa sio afya cheki bure, lakini hospitali inayotembea, kwamba wananchi wana matatizo, yuko Kawe kuna kituo cha afya, madaktari wakubwa hawatoshi, yuko Mwananyamala Lakini kwa level ya pale hawezi kumwona Janabi, hawezi kumwona mtu mwingine wa hospitali kubwa. Tutengeneze huo utaratibu wa madaktari bingwa kwenda kila wilaya, watembee, na siku hiyo itatangazwa, leo watakuwa Temeke, leo watakuwa sehemu fulani, leo watakuwa sehemu fulani, kama mlivyofanya afya check. Na hiyo sasa itakuwa tutagharamia sisi wenyewe serikali kuwawezesha hao wataalamu kufika huko, na hiyo ndio utaratibu ambayo serikali yetu tunataka kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini kikubwa kuona kwamba wananchi wetu wanapata huduma na mwisho wa yote tunaokoa maisha na nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo Afya Check niwashukuru sana kwa kazi kubwa, na niwaombe wananchi muendelee sasa na matibabu kwa wale ambao mmepata. Uwe na sukari zingatia, uwe na uzito umeinani kama mimi, na mimi nilienda nikapima. Sasa nimeanza mazoezi jana, nimeanza mazoezi makali sana kupunguza uzito. Mkifuatia peji yangu utaona nimeanza mazoezi asubuhi jioni, asubuhi jioni, nikate kilo kwa siri nilizoambiwa mpaka zifike. Maana uzito ni kula na doto na pressure. Ukishatoka hapo unahamia sukari. Sasa mambo haya mengine yote kwa kweli kama umeshajua unakwenda kwa kanuni zile ambazo umeelekezwa. Kwa hiyo mimi nimejifunza, lakini nimefanya hivyo nini? Nimepima siku ile urefu na nani, daktari kaniambia anza mazoezi mheshimiwa. Jana nimeanza asubuhi jioni, asubuhi jioni na diet. Kwa hiyo unaona sasa mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nimeanza hivyo, na wewe mwenyewe utaambiwa unakaa sana, hebu tembea tembea kidogo, mwili kidogo, punguza na nini. Kwa hiyo tuzingatie sana ushauri utakao tokea. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wote, na mimi nilitaka niongee kwanza ili nikae sasa nimsikie Dr. Janabi anasemaje, nimsikie wale wataalamu mliokuwa mmepangwa wote, mtaongea ili baada ya mimi kuongea, kwa sababu nitaondoka, niwasikie sasa madaktari kwamba tumewahamasisha sasa, wapeni dozi ya kidaktari. Profesa,
Almost 25% hawakujua kama wana kisukari. Sasa hatari yake ni moja, ndugu wananchi. Siku zote huwa anasema tatizo kubwa la shinikizo la juu la damu halina dalili. Niliwaambia pale tulipokuwa tunafungua Tanganyika Packers, kuna mama mmoja alikuwa anasema mimi pressure yangu ikiwa juu kichwa kinauma. Nikamwambia mama, mimi nikiwa sina hela kichwa kinauma, nikiwa na UTI kichwa kinauma, nikiwa na njaa kichwa kinauma. Kwa hiyo kichwa kuuma sio inaidhinisha kwamba pressure ziko juu. Na bahati mbaya sasa, ukiachia sisi tuje kuigundua, tunakuja kugundua wakati imeshaleta athari, kwa sababu pressure inaharibu moyo, inaharibu figo, utakuja kufanyiwa dialysis pale na kina Dr. Juma, inaharibu ubongo, unaweza ukapata kiharusi, kisukari vile vile unapata matatizo ya ganzi. Na ndugu zangu, labda kwa sababu ya muda tu, ukisikia ganzi sasa hatuwezi kuirudisha nyuma tena, kwa sababu imeshaharibu mishipa ya ganzi. Utaenda hatua inayofuatia pale kwamba hutasikia kitu tena kabisa, ukikanyaga kaa la moto mpaka ulitizame, kwa sababu mishipa itakuwa imekufa kabisa. Kwa ni muhimu sana mpite kwenye mabanda yetu yote mnaoyaona, wote sisi tuko hapa, mahospitali yote makubwa ya Dar es Salaam yako hapa, ili tuanze kutambua hivyo vitu mapema, kwa sababu tutaweza kuvikinga mapema kabla mjaweza kupata hilo janga kubwa. Na nashukuru mkuu wa mkoa ameanza mazoezi ya kupunguza uzito, na mimi nitawafundisha tu rahisi kabisa. Wewe chukua urefu wako kwa sentimita, kwa mfano una 180, toa 100, ina maana unatakiwa kuwa na kilo 80. Lakini tuna wagonjwa pale wanakuja na ana kilo 120. Anasema mgongo unauma Dr. Janabi. Namwambia mama, una mifuko miwili ya simenti umebeba. Mnajua mfuko wa simenti ni kilo 50 eh? Ukiwa na 120 na mifuko miwili. Kwa tujaribu kushusha uzito, italeta faida kubwa sana kwenye kukinga kisukari, italeta faida kwenye kukinga pressure.
Na sisi bado tuko hapa, tutaelezana kwa undani zaidi kwa sababu ya muda na mkuu wa mkoa anatakiwa kuondoka, lakini nasema kinga ni jambo kubwa kuliko nani.